Ndugu mpenzi msikilizaji, kwa siku ya leo tena tujifunze kuhusu historia ya kaburi la ajabu mkoani Iringa lililogoma kuhama maiti yake ilipozikwa akiwa hai. Kaburi la mzee Martin Kiyeyeu aliyefariki mwaka 1974 kama linavyoonekana katika picha kando ya barabara ya Iringa Mbeya. Uliwahi kusikia maajabu ya kaburi hili? Kaburi hili lina umaarufu katika fani ya waganga wa jadi wa almaarufu wa Kiyeyeu. Kaburi la Kiyeyeu lipo njia panda ya Mlolo, pembezoni kabisa mwa barabara iendayo mkoani Mbeya. Ukitokea Iringa lipo upande wa kulia katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Hili ni kaburi alilozikwa mtu mmoja aliyekuwa mganga maarufu wa jadi katika ukanda mzima wa maeneo ya mkoa huo, ambaye alifariki dunia mwaka ya nyuma kidogo, lakini hadi leo kaburi hilo ukiliona ni kama limejengwa jana. Ukiangalia kwa makini picha hii utaweza kuona jinsi nyaya za umeme wa TANESCO zilivyokwepa kaburi la Martin Kiyeyeu. Baada ya kufariki dunia mganga huyu alizikwa kwa kufuata taratibu na mila za machifu, ambapo alizikwa kwa kusindikizwa na mtu aliye hai aliyejitolea kwa ajili ya kuzikwa naye akiwa hai ili kumsindikiza, ambapo inadaiwa mtu huyo aliketi na kumpakata mganga huyo aliyezikwa huku akiwa amekaa. Kaburi hilo limekuwa likiwashangaza watu walio wengi na hata ndugu wa marehemu huyo kutokana na kuwa na maajabu ya miujiza isiyoisha, kana kwamba mtu huyo amezikwa mahala hapo jana. Moja kati ya maajabu makubwa yaliyowahi kutokea mahali hapo lilipo kaburi hilo ni wakati shirika la umeme lilipokuwa katika zoezi la kuweka nguzo za umeme pembezoni mwa barabara hiyo, na kutokana na kaburi hilo kuwa karibu kabisa na barabara kubwa iendayo mkoani Mbeya, ndipo ilipoamuliwa kuwekwa nguzo hizo na kupitisha nyaya za umeme kiubishi. Lakini mara tu baada ya kumaliza zoezi hilo, walishangazwa kwa kuona kuwa eneo la juu ya kaburi hilo hapakuwa ukipita umeme, hali ya kuwa ulipoanzia hadi kabla na baada ya kaburi hilo umeme umejaa tele, ila eneo la juu kaburi hilo tu hakuna umeme. Ni maajabu ya kushangaza sana. Jambo hilo liliwafanya TANESCO kukubali matokeo na kuamua kuchukua uamuzi wa busara wa kuhamishia baadhi ya nguzo hizo upande wa pili wa barabara ili kukwepa eneo hilo la kaburi la mganga Kiyeyeu. Hivyo nyaya hizo zikavuka barabara kabla ya kufikia kaburi hilo. Baada ya kulivuka kaburi hili na baada ya kufanya hivyo, umeme huo uliwaka na hadi hii leo unaendelea kuwaka. Hivyo serikali japo haiamini uchawi, lakini hapa iliamini uchawi upo. Moja ya maajabu ya kaburi hilo ni kushindwa kupitishwa kwa umeme kupita juu yake, na pia inadaiwa kushindikana kuondolewa mara mbili tu na kusababisha vifo vya watu wawili, wakiwemo aliuawa kwa nyuki na mwingine kufariki ghafla akiendesha tingatinga alipokuwa akijaribu kuling'oa. Hata hivyo, kaburi hilo na mengine 21 yaliyokuwa kwenye eneo hilo yaliondolewa na kuhamishiwa upande wa pili wa barabara ambako kulikuwa na kaburi moja la mtoto wa kike wa Kiyeyeu ambaye hakuzikwa katika eneo lililokuwa na kaburi ya ndugu zake baada ya mila na matambiko kufanyika. Unaweza kuendelea kusikiliza simulizi za hadithi zetu kwa kuendelea kufuatilia taarifa tunazoendelea kuzitoa kwa ajili yako ndugu mpenzi mtazamaji. Hivyo usichoke kutusikiliza, utege sikio uweza kupata kuhabarishwa kwa habari zinazoleta msisimko wa mwili ili uweze kujua yale ambayo haukuwa ukiyajua. Asante sana kwa kutusikiliza.